Mgombea leo Majaliwa Leopard Mlawizi, huyu ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Unatakiwa kujieleza ndani ya dakika 3, na kama kuna maswali utapewa maswali matatu, kama hamna basi tutaona. Karibu kujieleza.
Nashukuru sana. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa mahudhurio yenu makubwa kiasi hichi. Hongereni sana. Ndugu zangu meza kuu, ndugu viongozi wa bunge na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na wajumbe wa mkutano huu. Majina yangu naitwa Majaliwa Leopard Mlawizi, na kama mlivyosikia nikiitwa naitwa Majaliwa Leopard Mlawizi, niko namba 2. Naomba msikosee. Nafikiri kwenye karatasi ya kura watanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Nitakuwa namba 2. Lakini Majaliwa Leopard Mlawizi ni nani? Mimi kwenye chama nimefanya kazi zifuatazo. Ya kwanza, nimekuwa katibu wa balozi kwa kipindi ambacho nilikuwa. Ya pili, nimekuwa katibu wa uchumi, mipango na fedha katika tawi. Ya tatu ndio nafasi ambayo nimeimalizia ya kuwa mwenyekiti wa CCM wa kata ya Ngwao. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la uongozi sina mashaka. Naombeni msitie mashaka. Toeni tu nafasi kwa Mlawizi, anatosha katika kuiendeleza CCM wilaya yetu, katika wilaya yetu. Lakini kwa nini nimegombea? Kwa sababu ninaelewa maeneo yote hayo, ninafahamu changamoto na mambo mbalimbali ambayo tunayo katika maeneo hayo. Na mimi kama mhanga nilikotokea huko, naona hatukupata fursa ya kuweza kuhudumiwa ipasavyo. Sasa ninachotaka kukifanya, mkinipa nafasi, kwanza nataka tuanzishe mfuko utakaotusaidia kuweza kuhudumia kwa ukamilifu kwenye kata zetu, hasa ikiwezekana tupate pikipiki kila kata, kwa sababu kwenye kata zetu mna maeneo makubwa sana ya kufanya kazi, lakini vitendea kazi havipo. Pamoja na kwamba tunajitolea, lakini kama chama tunawajibika kutafuta pikipiki ili mfanye kazi. Sasa ninaomba hata kabla sijawa na nafasi, inawezekana pia hata nyinyi hamtambui wajibu wenu mkiwa katika majukumu yenu. Watu wa kwanza kukabiliana na migogoro kwenye eneo lolote lile ni kwenye shina. Kukiwa kuna tatizo lolote, mwenyekiti wa shina lazima awajibike na kamati yake pale. Mtu wa pili ni kwenye tawi na mtu wa tatu ni kwenye kata, na wilaya ni watu ambao tutamalizia kama kuna mgogoro ambao unashindikana. Sasa nitoe rai kwenu, migogoro yote ipo kwenye maeneo tunakoishi. Nyinyi ndio watu wa kwanza kuijua migogoro hiyo. Ile yote naomba nyinyi, hata kama leo mtaona hazitoshi, lakini kwa nyuso zenu naona zinatosha. Naomba tunapotoka hapa kila watu wakaangalie neno gani wana shida, ili tuanze na hayo maeneo yenye shida kwa sasa. Baada ya hapo tutaendelea kuangalia maeneo mengine yenye shida, lakini yale yanayohusu serikali ngazi ya wilaya, ninaamini tutashirikiana bega kwa bega na wilaya, serikali, ili tuhakikishe kila eneo kuna mgogoro tuweze kwenda kutatua, kwa sababu hawa wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tusipokuwa na ushirikiano, maana hata utekelezaji wa ilani hautakuwepo. Kwa kubwa nipeni mimi ili muone tunafikia wapi. Kwa haya niliyosema, asanteni sana.
Haya, omba kura, omba kura, omba kura, muda umeisha.
Ndugu zangu, naomba tena nirudie kuambia, mimi naitwa Majaliwa Leopard Mlawizi, na kwenye karatasi ya kura, kwa kuwa hajanikanusha msimamizi wa uchaguzi, mimi niko namba 2. Kwa hiyo kwenye namba 2 jamani, msikosee. Hata kama mtu hajui kusoma basi angalia namba 2, lakini kama unajua kusoma usisome kwingine, soma Mulawizi. Wanya kutu Mulawizi, umulawizi kila mtu wa kurabi ana moyo mwema Mulawizi, kurabi kura.